Ni kweli ninaona shwari shwari kuu Yesu anapoangaza moyoni, siri zote zaonekana kwa mwangaza wa Yesu.
Tumepata wokovu,
Tumepata wokovu wa kweli, nao ni mwangaza wa ulimwengu. Alisema wokovu wa kweli ni mwangaza moyoni. Ni kweli, ni kweli ninaona shwari shwari kuu. Yesu anapoangaza moyoni, anapoangaza moyo wangu, ninaona raha kuu. Ni kweli, ni kweli ninaona shwari shwari kuu. Yesu anapoangaza moyoni, siri zote zaonekana kwa mwangaza wa Yesu.
Yesu aishie ndani yangu,
Yesu aishiye ndani yangu, huangaza moyo kwa pendo lake. Hakika hii ni furaha kweli isiyo na kikomo. Ni kweli ninaona shwari shwari kuu.
Huyu Yesu,
Yesu anapoangaza moyoni, anapoangaza moyo wangu,
ninaona,
ninaona raha.
Ni kweli,
Ni kweli ninaona shwari shwari kuu.
Anapotawala Yesu,
Yesu anapoangaza moyoni,
hizo siri zote,
siri zote zaonekana
kwa mwangaza,
kwa mwangaza wa Yesu.
Makofi kidogo kwa Yesu namna hiyo. Akiangaza siri zote zinaondoka, zinawekwa wazi. Haleluya. Yeah. Yeah. Utupe ili pendo,
Utupe hili pendo tudumu,
maisha
maisha yetu mikononi mwako, tupate uzima wa milele
kwa mwangaza,
kwa mwangaza wa Yesu.
Ni kweli,
Ni kweli ninaona shwari shwari Furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Mungu ni pendo, Apenda
Haleluya.
Pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Sababu hii
Sababu hii namtumikia, namsifu yeye siku zote.
namsifu, Sikilizeni furaha yangu, Mungu ni pendo, apenda watu.
Sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, Apenda watu.
Haleluya.
Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Haleluya. Mungu
Ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Pigia pendo la Yesu, haleluya.
Yesu ni njia, kweli, tena ndiye uzima. Apitaye njia hiyo hatapotea kamwe. Yesu ni njia, kweli, tena ndiye uzima. Apitaye njia hiyo hatapotea kamwe.
Ni rafiki wa kweli
Huyu Yesu, tena yeye
tena ni njia, kweli na uzima.
Ajaye kwake ni lazima
Ajaye kwake Yesu hapotei, lazima aupate uzima milele.
Ni rafiki
Ni rafiki wa kweli huyu Yesu, tena ni njia, kweli na uzima.
huyu tena Ajaye
Ajaye kwake Yesu hapotei, lazima aupate uzima milele.
huyo huyo
Yesu ni kimbilio, tena yeye ni ngome, mpiganaji hodari asiyeshindwa kamwe. Yesu ni kimbilio, tena yeye ni ngome, mpiganaji hodari asiyeshindwa kamwe.
Ni rafiki wa kweli
Huyu Yesu, tena yeye huyo ajaye kwake ni lazima
tena ni njia, kweli na uzima. Ajaye kwake Yesu hapotei, lazima aupate uzima milele.
Ni rafiki
Ni rafiki Sitafadhaika, sitasononeka. Ameniahidi ushindi, ameniahidi kushinda. Sitafadhaika, sitasononeka.
Tumaini langu,
Ni Yesu, ni Yesu.
msaada wangu,
Sitafadhaika, sitasononeka.
Bwana tumaini langu na msaada wangu, yeah.
Ni Yesu, ni Yesu. Sitafadhaika, sitasononeka. Ikiwa Bwana yu upande nasi, ni nani aliye juu yetu sisi? Gongo lake na fimbo vyaniongoza, neno lake ni taa laniangaza.
Je, ni nani anitishaye mimi? Maana Mungu ni ngao yangu. Anitishaye mimi? Maana Mungu ni ngao yangu.
Ikiwa Bwana yu upande nasi, ni nani aliye juu yetu sisi? Gongo lake na fimbo vyaniongoza, neno lake ni taa laniangaza.
Je, ni nani anitishaye mimi? Maana Mungu ni ngao yangu. Anitishaye mimi? Maana Mungu ni ngao yangu.
Amen, amen, yeah.
Ameniahidi ushindi, ameniahidi kushinda. Sitafadhaika, sitasononeka.
Oh, amen, amen, yeah.
Ameniahidi ushindi, ameniahidi kushinda. Sitafadhaika, sitasononeka.
Oh.
Katika magumu nilikuita Yesu,
Kaitika, kaitika,
katika shida nyingi nilikuomba Yesu,
kanijibu, ukanijibu.
katika magumu nilikuita Yesu,
Kaitika, kaitika,
katika shida nyingi nilikuomba Yesu.
kanijibu, ukanijibu.
Nalipokuwa na taabu, dhoruba nyingi na dhiki, ukawa ngome yangu mimi.
E Bwana,
Nalipokuwa na taabu, dhoruba nyingi na dhiki, ukawa ngome yangu mimi.
e Bwana,
Ameniahidi ushindi, ameniahidi kushinda. Sitafadhaika, sitasononeka. Ameniahidi ushindi, ameniahidi kushinda. Sitafadhaika, sitasononeka. Ameniahidi ushindi, ameniahidi kushinda. Sitafadhaika, sitasononeka. Ameniahidi ushindi, ameniahidi kushinda. Sitafadhaika, sitasononeka.
tumaini langu,
Ni Yesu,
msaada wangu,
ni Yesu. Sitafadhaika, sitasononeka.
Bwana tumaini langu na msaada wangu, yeah.
Ni Yesu, ni Yesu. Sitafadhaika, sitasononeka.
Kondoo wa Mungu, unastahili wewe, unastahili kuabudiwa, unastahili, unastahili.
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili
Uzuri wa utakatifu wako unastahili Mungu wetu, kwa uzuri wa utakatifu wako Bwana, unastahili Unastahili Mwokozi Yesu,
Unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa, unastahili wewe,
unastahili, unastahili wewe. Je, ni nani kama wewe?
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe Yesu, unastahili
Una Yesu, unayetupenda ni wewe, unayetujali ni wewe. Oh Bwana wa mabwana,
unastahili
usiyelala kwa ajili yetu, oh usiyesinzia,
unastahili ewe Yesu, unastahili kuabudiwa,
ewe Yesu. Oh haleluya, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii, sijaona kama wewe mwenye nguvu namna hii. Kweli unastahili kuinuliwa, unastahili wewe, unastahili Bwana, unastahili Bwana.
unastahili kuabudiwa, unastahili ewe unastahili
El Shaddai, Mungu mwenye nguvu, Baba unastahili peke yako, hakuna aliye kama wewe, hakuna mtakatifu kama wewe, hakuna kama wewe.
Unastahili kuabudiwa, unastahili unastahili, unastahili,
Oh Baba, Baba, Mungu wetu mwema,
unastahili, unastahili,
Yesu,
unastahili kuabudiwa, unastahili.
haleluya. Ni kweli Bwana unastahili, hakuna kama wewe. Jina lako limetukuka sana Bwana. Tunayo sababu ya kukuabudu Yesu, tunayo sababu ya kukuinua Mfalme. Wewe tu Jehova, wewe tu Bwana.
Haleluya. Peke yako unastahili sifa hizi Bwana. Utukufu na heshima na enzi na mamlaka na kushinda vina wewe, mfalme wa wafalme.
Hallelujah.
Sisi ni kazi ya mikono yako. Tunasalenda kwako saa hii, mfalme wa wafalme. Tunataka utuhudumie wewe mwenyewe kwa nguvu zako, e Bwana. Utufinyange mwenyewe unavyotaka tuwe kwa utukufu wa jina lako. Na hivyo Mungu, tumekusanyika tena kwa sababu tuna njaa na kiu ya haki. Tunataka kuendelea kusikia maneno yako kutoka kwako Mungu. Lakini zaidi sana tunataka kuendelea kupokea nguvu, tuendelea kupokea uhuisho na urejesho wa vile vilivyopotewa na kuibiwa na adui vikirejeshwa ndani yetu katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Baba, muda huu namuweka mikononi mwako mtumishi wako anaenda kusimama kwa ajili ya neno lako, e Bwana takatifu, kwa ajili yetu. Baba, achilia neema ya kipekee juu yake, nguvu ya Roho Mtakatifu kimfunika mtumishi wako, roho ya ufunuo ya maarifa ikawe juu yake, e Bwana, kwa ajili ya kuongoza huduma hii ya kipekee jioni ya leo. Asante kwa sababu uwepo wako uko mahali hapa kutuhudumia. Na kushukuru Mungu kwa sababu umesema mwenyewe kwamba wanapokusanyika wawili au watatu uko katikati yao. Sisi ni zaidi ya hao. Uwepo wako uko katikati yetu sahi, e Bwana. Tuhudumie Mungu, tuko mbele za uso wako katika jina la Yesu Bwana na Mwokozi wetu. Wote tuseme amen.
Amen.
Amen. Mungu awabariki sana. Mungu akubariki wewe ambaye umekuja katika ibada hii, ibada ya maombi na maombezi, Ibada ya urejesho. Kuna watu ambao hawajaelewa hasa umuhimu wa ibada hii. Ibada hii ilikuwa ni ibada ya kipekee, si tu kwa ajili ya maombi na maombezi kwa watu wengine, isipokuwa na sisi wenyewe kuhuishwa na kujengwa na kuinuliwa zaidi. Kwa tunaweza tukapata neno la Mungu, tukaingia kwenye maombi, tunaweza tukamsifu Mungu, tunaweza tukamwabudu Mungu kwa namna isiyo ya kawaida, na nguvu ya Mungu ikashuka katikati yetu, ikatuhudumia kwa viwango visivyo vya kawaida. Kwa hiyo mtu wa Mungu, tafadhali wewe uliyeko hapa, tuko mbele ya Mungu na Mungu yuko hapa kwa ajili ya kutuhudumia tena jioni hii ya leo. Na bila kupoteza wakati, nimwalike sasa mtumishi wa Mungu Mwinjilisti Luckson kwa ajili ya kuendelea na huduma ya neno la Mungu na mambo yote kwa kadri Roho Mtakatifu atakavyokuwa anamuongoza. Mungu akubariki sana. Amen. Amen. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Barikiwe wote ambao mmeweza kurejea tena katika ibada yetu hii. Imekuwa ni ibada ya baraka, na mbarikiwe wote ambao mmesimama kwenye nafasi zenu kuhakikisha kwamba kila kitu kinaenda sawa. Lakini niseme shukrani zangu ziende kwa uongozi wote, kuanzia ngazi ya mchungaji kiongozi ambaye ndiye askofu wetu, wazee wa kanisa pamoja na watu wote ambao mmeona kuna sababu kubwa ya kurejea katika ibada hii, nami nikiwa nimeendelea kupata nafasi ya kusimama mbele yenu kuweza kusema nanyi kwa yale ambayo Bwana anataka tuweze kuyatambua na kuyaelewa. Mengi wamekwisha sema viongozi kwa habari ya ibada. Labda mimi ambacho naweza nikasema zaidi, hakuna ibada isiyokuwa na matokeo. Hakuna ibada isiyokuwa na matokeo. Kama ulizaliwa ulitambua kwamba duniani iko ibada. Kwa hiyo katika kila ibada utakayohudhuria lazima kuna jambo la maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Na hususan pale tunapokutana zaidi kwa habari ya kumwomba Mungu, kusemezana naye yale yote ambayo tusingeweza kusemezana na rafiki zetu au ndugu zetu. Hiyo ni sehemu kubwa sana ya sisi kusema na Mungu wetu. Amen. Kwa hiyo iwe ni ibada asubuhi, iwe ni ibada mchana, iwe ni ibada jioni. Ikiwa imeitwa ibada, jua ina jambo lako kwenye maisha yako. Haleluya. Na ndio maana tuko hapa kwa ajili ya kuweza kuendelea na kile ambacho Bwana anataka tukisikie. Na mimi nisipoteze muda. Leo nitaongea mambo machache sana, alafu tutaenda kuomba wote kwa pamoja. Na jambo ambalo limenileta jioni ya leo kusimama na wewe mahali hapa ni kwa habari ya ukombozi wa hatima. Leo nitaongelea kwa habari namna gani jinsi ambavyo unaweza kuikomboa hatima yako au unaweza kuitetea hatima yako. Ukombozi wa hatima. Na ninaamini wakati wa mtumishi wa Mungu Lautoni atakuwa amepewa sehemu ya mic yake ili aweze kwenda pamoja nami, ili tusipoteze ule muda ambao tumeupewa jioni ya leo. Uwe ni muda wetu wa baraka sana. Kwa nini tunazungumza kwa habari ya kuikomboa hatima? Ninapozungumza kwa habari ya kuikomboa hatima, nina maana kubwa sana ya wewe kujua kwamba pasipo kuikomboa hatima yako kwenye maisha yako, Bado utakuwa hujafika pale ambapo ulitakiwa kufika. Leo nitaongea na wewe kwa habari ya namna gani unatakiwa kuikomboa hatima na kwa nini tunaikomboa hatima. Hatima ni mlango wa kila mwanadamu ambaye katika hii dunia ana mtazamo, ana maono ya kufika mahali. Lazima ajue kuitetea hatima yake. Usipoweza kuitetea hatima yako, utakuwa bado hujaweza kuishi pale ulipokuwa umestahili kupaishi. Nyakati za leo tunaona watu wengi wanahangaika, watu wengi wanataabishwa. Si kwamba wanataabishwa kwa sababu ni hatima ndiyo inayotaabishwa na sio mwanadamu anayetaabishwa. Amen. Kwamba unapoona mtu anataabika sana, unapoona mtu anahangaishwa sana, unapoona mtu anatumikishwa sana, unapoona mtu anakutana na mambo mengi kwenye maisha yake, sio yale, ila kinacholengwa ni ile hatima ambayo ndiyo lengo kuu la mwanadamu kuwako chini ya jua, kwamba kila mwanadamu aishi kwenye hatima yake. Kwa hiyo ili uweze au ili usifike kwenye hatima yako, ni lazima utakutana na mambo mengi ambayo yatakufanya kuifikia hatima yako. Ni lazima uwe mtu mwenye nguvu. Kumbe ili uweze kuifikia hatima, ukaishi ndoto yako, ukaishi malengo yako, ukaishi pale unapostahili, ni lazima ujue kuna kitu kinaitwa hatima, na ndicho ambacho unapaswa kukitetea kwenye maisha yako kila itwapo leo. Haleluya. Kumbe mtu anapoumwa, tatizo sio ugonjwa. Mtu anapokuwa na changamoto ya uchumi, tatizo sio uchumi. Mtu anapokuwa na changamoto ya mahusiano, tatizo sio mahusiano. Tatizo ni hatima ambayo iko ndani ya hivyo vyote vinavyoleta gharika kwenye maisha yake. Haleluya. Nafikiri utanielewa. Kwa hiyo unapopambana na mapepo toka kwa jina la Yesu. Unapopambana kusema Mungu fungua milango ya uchumi, swala sio Mungu afungue milango ya uchumi, swala ni kuipigania hatima yako uishi kwenye nguvu ya utajiri inayotoka kwa Mungu aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kumbe mimi na wewe leo tunapokuwako duniani, lengo kuu au sababu kubwa ya Yesu kutufia pale msalabani haikuwa tu kwa sababu alikuwa na uwezo, ila ilikuwa ni kuitetea hatima ya mwanadamu aishi kwa kukombolewa. Kwa tunapoona leo tuko huru, tunapoona leo tunaishi kwenye yale ambayo yanapaswa kuishi, ni kwa sababu kuna mtu mmoja alikufia pale msalabani kuitetea hatima ya watoto wako, kutetea hatima ya ndoa yako, kutetea hatima ya kila kitu kwenye maisha yako. Ni kwamba alibeba hatima ya maisha yako, na hiyo ndio tunaipambania kwa jina la Yesu Kristo, kwamba kila hatima iliyoharibiwa irejee pale inapotakiwa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ukikutana na watu wanapambana na yale wanaopambana nayo, unakuwa unawekeza nguvu kwenye kupambana na mchawi. Unakuwa unawekeza nguvu kwenye kupambana na mtu ambaye unajua kabisa hana uwezo. Wewe pambana na hatima. Hatima itamaliza kila kitu. Haleluya. Hatima itamaliza kila kitu kwenye maisha yako. Huna sababu ya kutafuta watu. Wewe itafute hatima yako wapi iliko, ili uweze kuona matokeo kwenye maisha yako kwa damu ya Yesu Kristo. Amen. Bwana asifiwe sana. Ngoja nikuendee katika jambo hili uweze kuelewa. Naomba mtu wa Mungu utanisomea katika Kutoka mlango wa kwanza. Kutoka mlango wa kwanza kuanzia mstari wa 15. Tuelewane hapo.
Neno la Mungu linasema, Kisha mfalme wa Misri akasema na wazaliwa wa Waebrania, wazalisha wa Waebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua.
Ndio. Ndio. Aha.
Akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Waebrania na kuwaona wa katika kuzaa, ikiwa ni mtoto wa mwanamume basi muweni, bali ikiwa ni mtoto mwanamke na aishi.
Ndio.
Lakini wale wazalisha walikuwa wakimcha Mungu, wasifanye kama walivyoamriwa na huyo mfalme wa Misri, lakini wakawahifadhi hai wale wanaume. Basi mfalme wa Misri akawaita wazalisha na kuwauliza, kwa nini kufanya jambo hili na kuwahifadhi watoto waume wawe hai? Wazalisha wakamwambia Farao, ni kwa sababu hao wanawake wa Kiebrania si kama wanawake wa Kimisri, kwa kuwa ni hodari hao, nao huzaa kabla mzalisha hajapata kuwafikia.
Ndio. Ndio. Aha. Sawa.
Basi Mungu akawatendea mema wale wazalisha, na hao watu wakaongezeka sana, wakaendelea na kuzidi kuwa na nguvu nyingi.
22.
22. Kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai.
Rudia tena. Mstari wa 22.
Mstari wa 22 anasema, kisha huyo Farao akawaagiza watu wake akisema, kila mtoto mwanamume atakayezaliwa mtamtupa mtoni, na kila mtoto mwanamke mtamhifadhi hai.
Yeah. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nikisoma kwa haraka Biblia inaniambia kwamba kisha mfalme wa Misri akasema na wazalisha wa Ebrania, mmoja jina lake aliitwa Shifra na wa pili jina lake aliitwa Pua. Mstari wa 16 akasema, wakati mwazalishapo wanawake wa Kiebrania na kuwaona katika kuzaa. Yaani hii ilikuwa ni oda kwamba hawa wanawake wa Kiebrania, kwa tafsiri nyingine, ilitolewa oda kwamba watakapokuwa wakizaa, ikiwa ni watoto wao wa kiume wafanye nini? Wauawe. Si unanielewa? Kwa sababu waliogopa ongezeko. Ukirudi nyuma, hao Misri waliogopa ongezeko, kwa maana hawa watakapokuwa wakiwa wamezaliwa, watazaliwa watoto wenye nguvu ambayo itakuja kuwapelekea wao kuwa chini ya mamlaka au kuwaongoza au kuwatawala. Haleluya, Bwana asifiwe. Kwa hiyo nini kilichokuja kutokea? Mfalme akazoom, akaiangalia, akasema sasa kila atakapozaliwa mtoto yoyote wa kiume, amri hii hakikisheni kwamba anauliwa. Lakini sasa kwa sababu ya uaminifu wa hawa watu, ndio maana asubuhi kama ulimuelewa mzee wetu wa kanisa akasema kwamba kuna watu wa kila kiapo, hata kama wawekee begi la hela hapa, bado mpango wao wa kufanya kazi katika uaminifu utakuwa ni vile vile. Sasa hawa wazalisha, kwa sababu walikuwa ni watu wa kumcha Mungu, walikuwa ni watu wa kumcha Mungu, na walijua watoto wa kiume hawa wamebeba hatima, wamebeba sehemu ya ukombozi. Wakatafuta namna ya kuweza kumwambia mfalme kwamba hawa bwana, hata kabla tunapokuwa tujawafikia, si ndio? Tunapokuwa kabla tujawafikia wanakuwa wamefanya nini? Wamekwisha zaa. Haleluya. Wanakuwa wamekwisha fanya nini? Wamekwisha zaa. Kwa sasa kilichokuja kutokea manake ni mfalme alikuwa anauliza kwa nini hawa wanazaliwa. Akawaita wale wazalisha wawili, manake tunasema kama wakunga, Si ndio? Kwa lugha nyingine, wakaitwa wale, wakaambiwa kwa nini hao watoto wanazaliwa sana? Sasa hao walikuwa wacha Mungu, wakasema hawa kabla hujawafikia, kwanza ni wanawake ambao ni hodari sana, halafu ni watu waliopendelewa sana. Kwa hiyo kabla hujawafikia tayari automatically wanakuwa wamekwisha jifungua, wanakuwa wamekwisha zaa. Kwa hiyo hakuna namna. Mfalme akasema haiwezekani. Bwana, hapa liwalo na liwe, akizaliwa mtoto wote wa kiume afanye nini? Auawe. Ila mtoto wa kike fanya nini? Muhifadhi. Sasa sijui alikuwa na maana gani? Maana ukimwacha mtoto wa kike aendelee kuwepo. Amen. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hii yote ilikuwa ni kwa sababu aliyaogopa ya majamaa kwamba yakiendelea kuzaliwa itafika wakati ambao hatutakuwa na nguvu, tutatawaliwa na yale maovu hayatakuwako tena. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kumbe unaona kuna jambo hili ambalo kwamba wakati wewe hujazaliwa inawezekana kuna mpango ulikaliwa, watu wakatafsiri wanavyoweza kutafsiri kwenye maisha yako kwamba utakapozaliwa inawezekana kwenye ukoo wako walitishika na ile mimba yako, lakini kwa sababu Mungu Yesu alikufia pale msalabani, ukazaliwa kwa kusudi ili uweze kuitimiza hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema lazima hatima yako itimie kwa damu ya Yesu. Haleluya. Hata kama mpango ulikaliwa kwa siri, hata kama kuna vikao vilikaliwa kwa siri, lakini ikiwa Mungu ameruhusu kwamba uko duniani kwa kusudi maalum, kwamba uko duniani kwa hatima maalum, lazima hatima yako itimie kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa ni mfanya biashara, lazima hatima yako itimie kwa jina la Yesu. Ikiwa ni mtumishi wa Mungu, lazima hatima yako itimie kwa jina la Yesu. Ikiwa wewe kuna mahali unatakiwa uwe, utakuwa kwa damu ya Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Haikumsaidia Farao, haikumsaidia jambo lolote. Nasema watainuka watu ambao wataitetea hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Watainuka watu ambao watakuwa wako tayari kusimama na wewe kuhakikisha unakuwa mfanyabiashara mkubwa kwa jina la Yesu. Watasimama watu ambao watahakikisha unakuwa mtumishi mkubwa kwa jina la Yesu. Watasimama watu ambao watahakikisha unaingia kwenye ndoa yako kwa kelele za furaha kwa jina la Yesu. Nasema watainuka watu ambao watahakikisha unapona kwa jina la Yesu. Haleluya. Akawatazama watoto wa kiume, akashikwa na hofu na mashaka, akatetemeka, akaanza kujiuliza, haya majamaa yakiongezeka itakuwa kwa tafsiri gani? Lakini akasahau kwamba kuna wacha Mungu ambao walikuwa wamekula nadhiri, wakasema hawa kabla hujafikia wanakuwa wamekwisha zaa. Kwa hiyo wewe shetani, kabla hajakufikia atakutana na moto kwa damu ya Yesu Kristo. Kabla hajafika kwako atakutana na mkono wa Bwana. Kabla hajafika kwako atakutana na jeshi kubwa kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nasema iwe iwavyo, by force, by power. Haleluya. Yaani wapange wanachoweza kupanga, lakini mwanangu, kwenye hatima yako lazima uingie kwa damu ya Yesu Kristo. Nasema wazuie wanavyoweza kuzuia. Watu ambao tunajua kwamba Yesu yuko upande wetu, hatuogopi juu ya kutimiza hatima zetu. Hatuogopi juu ya habari ya kufika kule ambako watu Mungu amepanga kwenye maisha yetu. Tunachojua kwamba ikiwa yeye yupo, sisi tunasonga mbele, haturudi nyuma. Ikiwa Yesu yupo, hatuogopi majaribu. Ikiwa Yesu yupo, hatuogopi magonjwa. Ikiwa Yesu yupo, hatuogopi maadui, kwa maana yuko Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kuna muda giza likija kwako unatetemeka, Unakuwa na mashaka. Nasema kuanzia leo, jua wewe ni mtu uliyebeba hatima. Giza lisikutishe kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe. Huyu bwana akaona akasema, hapa akizaliwa Sifaeli itakuwaje? Haleluya. Jamaa akachungulia akaona akizaliwa hapa huyu Tanga, nasema kuna watu wataokolewa kwa jina la Yesu Kristo. Akajua kwamba uwepo wako kuwepo hapa, kuna watu watamjua Bwana kwenye maisha yao. Akajua kanisa likiweko hapa, kuna watu wataokolewa. Haleluya. Kumbe kila kitu kipo kwa ajili ya jambo la msingi kwenye maisha yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Unafikiri hii madhabahu ipo kwa sababu gani? Hii madhabahu ipo kwa ajili ya hatima za watu. Labda yamkini wewe unaweza ukaiona ipo. Ni kweli inaweza ikawepo kwa mtazamo wako, lakini kwa mtu ambaye yuko spiritual katika mambo, katika ulimwengu wa roho, madhabahu ipo kwa ajili ya kutimiza hatima ya maisha yake. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nasema madhabahu ipo kwa ajili ya kutimiza hatima ya watoto wako kwa damu ya Yesu Kristo. Iko kwa ajili ya kutimiza hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe unaweza ukawa unajiuliza, kwa nini mpango na panga utimii pale? Sio mpango na panga utimii pale. Shetani anapambana na hatima yako. Swala sio wewe kufanya biashara. Swala ni hatima ya kuwa mfanyabiashara kubwa. Haleluya. Sio tatizo. Wangapi wanakuwa na wanapata fedha? Watu sio wanapata fedha, iwe kwa mikopo, iwe kwa kupewa, iwe kwa nini. Unaanza jambo, lakini kwa nini haufiki pale? Swala sio kwamba wewe una uwezo, ila adui anapambana na ile nguvu ya hatima iliyo ndani yako. Haleluya. Hicho ndo ambacho anakiwinda yeye. Sio tatizo wewe kuwa na maono, sio tatizo. Unaweza ukayaandika, unaweza ukashirikisha watu, ila uwezo wa kutimiza hatima ya maono yako inamhitaji Yesu Kristo asimame mwenyewe kwenye maono yako kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Nazareti aliye hai. Haleluya. Bwana asifiwe. Watu wengi duniani ukimuuliza mtu yoyote, si kwamba hana akili. Hakuna ambaye hana akili, hiyo haipo. Asikudanganye mtu, oh, namuona yule kijana kama hajielewi. Sio hajielewi. Shetani ameshapambana na hatima yake, kampoteza nini? Mwelekeo. Lakini ukienda ukimuuliza leo ulitaka kufanya nini, pengine hata kama sio kumtumikia Mungu, anaweza akasema hata nilitaka kuwa mcheza mpira mkubwa sana, si ndio? Ndio, kila mtu anayo hatima. Amen. Kwa hiyo kumbe swala sio kuwa na mawazo, swala ni hatima. Hebu wewe imagine mfalme anapambana na katoto ambako hakana uwezo, hakaelewi chochote. Hakaelewi chochote. Yaani leo unakuja kupambana na mtoto wa miaka 5, watu wanakuta barabarani eti unaambia tukunje sasa mwanangu tupigane. Hivi watu watakuelewaje? Kwa dakika 2 nadhani watu wanaweza ukakuta unamwaga machozi, maana utapigwa. Haleluya. Maana utaonekana umechanganyikiwa. Huyu mfalme Farao ndio kilichomchanganya. Yaani kuna watu ambao wakati wewe umetungwa mimba tayari duniani ina taharuki kwamba huyu mtu yani akizaliwa kwenye mtaa wao, akizaliwa kijijini kwao, akizaliwa kwenye taifa hili la Tanzania, kuna namna watu wataona maisha yao kwa urahisi. Na hivyo ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu Kristo kwako, kwa damu ya Yesu Kristo. Kila hatima uliokusudiwa na ije kwako kwa damu ya Yesu. Haleluya.
Adui hawezi kutuchezea akili zetu, hawezi kutupambanisha adui zetu kwa hatima yetu. Lazima tutafika iwe iwavyo. Haleluya. Ninaambiaga watu hakuna na hata kuwepo, ila shetani alichokifanya mzee wangu mzee Mligo ni kucheza watu na hatima zao. Hiyo tu. Yaani hapa wewe huko mimi na wewe tunapambana, muda mwingine unadaiwa madeni mpaka unabadilisha njia. Kwa sababu gani? Shetani anacheza na hatima yako ya mafanikio. Kwa anachotaka wewe uwepo gitu kwenye mikopo. Uwepo sio kwa ubaya, sisemi kwamba pengine wewe unaona njia ya kukopa inakusaidia, ni kweli. Mimi sikatai kabisa, uko sawa kabisa. Lakini ule mkopo kwa nini ufike mahali uwe adhabu kwako? Si unanielewa anachosema? Yaani kwa nini ule mkopo uwe adhabu kwako? Manake hilo tayari ni tatizo ambalo shetani anacheza na hatima yako. Kwa unaweza ukakuta hata unaenda unalipa madeni, unalipa madeni, bado unarudi tena kwenye mkopo unalipa tena madeni, au fanikishi chochote kwako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Hebu mwambie mwenzako kuanzia leo hatima yako ikombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo hatima yako ikombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mwingine unakutana na majanga kila itwapo leo. Tatizo hili, tatizo lile, tatizo hili, tatizo lile. Sio kwamba ni tatizo. Tatizo hapo shetani anachokitaka ni hatima yako. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Huyu jamaa kachanganyikiwa sana. Yaani mtoto amezaliwa hata wiki ana siku hajamaliza, anaambiwa uawe. Kwa sababu gani? We pale mtaani kwako umeweka tu kale kagenge kidogo, umeanza tu ile kidogo, watu wameinuka namna hii. Unasema unaye kaanzisha hii biashara hivi kweli tunamwacha hivi hivi? Yaani unakuta wewe hujui biashara yako wanavyoiongelea. Muda mwingine sio uchawi kwamba watu wakakuroge, hata maneno yao tu ni uchawi. Haleluya. Yaani kuna vitu unajua sio mtu mpaka akapige manyanga, oh tarabe shedere, Kuna vitu vingine maneno tu ni uchawi. Mimi nikishasema biashara la utoni bwana mbaya, mtu wa kwanza, wa pili na watatu, ina maana yule pale atauza nini? Bwana unga wake ule ukinunua una mafilifili. Ukipika unga wake unakuwa na chenga nyingi. Sasa wewe unafikiri ule utaenda kununua unga kwake ili iweje? Hiyo yote wanakaa kwa ajili ya kuhakikisha ile biashara yako na ile hatima yako hauifikii. Lakini iwe iwavyo, nasema kama Bwana isivyo, chochote utakachofanya kuanzia leo kiwe kimebeba hatima ya maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Kiwe kimebeba hatima ya biashara yako, kiwe kimebeba hatima ya ndoa yako kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya! Lazima hatima yetu itimie kwa jina la Yesu. Amen. Bwana asifiwe. Mtu mwingine unaweza ukaa unaniangalia hapo unajiuliza mambo mengi sana. Lakini mimi nasema kwamba hatima yako lazima itimie kwa jina la Yesu. Hatima yako lazima itimie kwa jina la Yesu Kristo. Hivyo unafikiri kwamba wewe kukaa tu hapo ni jambo jepesi? Sio jambo jepesi. Manake hapo lipo umekuja kuipigania hatima yako, na nakwambia utakapotoka leo kuna mambo utafanya kwa spidi sio kwa ya kawaida kwa jina la Yesu Kristo. Nasema kuna mambo utaanza kuyafanya spidi kwa jina la Yesu Kristo. Kama kuna mambo yalikuwa yaendi, yataanza kwenda spidi kwa damu ya Yesu Kristo. Yataanza kwenda kwa viwango kwa jina la Yesu Kristo. Itafika wakati watu watajiuliza umeweka kitu gani? Utawaambia ni hatima inaongea na maisha yangu kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hatima ikaongee na maisha yako sasa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mtu anayeishi kwenye hatima yake ni mtu ambaye yuko huru, anafurahi, anatabasamu, anaongea. Kuna mtu akishaingia kwenye hatima yake, unaona hata uso wake unafurahi, anakuwa na amani, Uso wake ni uso ambao unatabasamu muda wote. Amen. Lakini mtu ambaye anaishi nje ya hatima, anaishi nje ya hatima yake, unakuta hata uso wake hauna furaha wala hawezi kuwa na tabasamu, kwa sababu hatima haiongei kitu kwenye maisha yake. Hatima yake inakuwa imeshikiliwa, manake ile ndoto alionayo ya kumfikisha mahali akaya tabasamu hajafikia bado. Nasema uifikie kwa jina la Yesu Kristo. Nasema ufikie sasa. Amen. Kuna watu mahali unaweza ukawaambia jambo la hatima wakajua nini maana ya hatima. Na mimi nasema leo ujue nini maana ya hatima yako na kuipigania kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Wewe unafikiri watoto wengi wa mtaani wanateseka kwa sababu gani? Ni kwa sababu shetani anapambana na hatima. Bwana asifiwe sana. Nataka uelewe kwamba jambo hili ni la baraka kwako, na hatima yako lazima itimie kwa jina la Yesu Kristo. Hatima yako lazima itimie kwa jina la Yesu Kristo. Mtumishi wa Mungu, naomba nisome katika Yeremia mlango wa 29. Yeremia mlango wa 29. Leo nataka nikupe huu upako wa kwenda spidi na hatima yako.
Yeremia 29 mstari
Ndio. Wa 11, kuanzia 11.
Yeremia 29 na mstari wa 11, neno la Kristo linasema, maana nayajua mawazo ni wawaziayo ninyi,
Ndio. Maana nayajua mawazo ni wawaziayo ninyi, asema Bwana,
asema Bwana, ni mawazo ya amani, wala si ya mabaya,
ni mawazo ya amani, wala sio mawazo mabaya.
mabaya,
Mwambie mwenzako, Bwana anatuwazia mawazo mema. Bwana anatuwazia mawazo mema. Bwana anatuwazia hatima njema. Bwana anatuwazia hatima njema. Haleluya. Endelea mtu wa Mungu.
kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho.
Kuwapa ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Kwa mawazo haya ya Bwana anayotuwazia mema, nasema hatima yako ikatimie kwa jina la Yesu Kristo. Hatima yako ikawe mkombozi wa maisha yako. Hatima yako ikawe mkombozi wa familia yako. Hatima yako ikawe mkombozi wa ndoa yako. Hatima yako ikawe mkombozi kila unapoingia na kutoka, kwa jina la Yesu Kristo. Somebody shout! Hallelujah! Ikiwa Bwana anatuwazia yaliyo mema, nani awaze mabaya juu yetu? Ikiwa Bwana anatuwazia amani, nani alete huzuni? Ikiwa Bwana anatuwazia mema, nani alete magonjwa? Ikiwa Bwana anatuwazia mema, nani alete vikwazo? Nasema by force, by power, utakwenda kama tai. Haleluya! Bwana asifiwe. Ikiwa mawazo ya Bwana ni mema, hatima yangu itakuwa njema. Ikiwa mawazo ya Bwana ni mema, hatima yako itakuwa njema. Ikiwa ni mawazo ya Bwana ni mema kwetu, hata kwa kanisa hatima yake itakuwa njema by force, by power. Haleluya. Bwana asifiwe. Sasa kama Bwana ananiwazia kuwa na hatima njema, maana ya mawazo mema ni nini? Mawazo mema ni vile mtu anavyokusudia wewe ufike pale ambapo unastahili. Haleluya. Leo mzee wangu mzee Nyake akiniambia, mtumishi wa Mungu, ninakuwazia mema, ni neno kubwa sana, sio dogo. Manake wishi yake kwenye maisha yangu nifikie ile kiu niliyokusudia niishi kwenye maisha yangu. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Na ndio maana ukiona mtu yoyote anapigwa vita kwenye maisha yake, usimcheke wala kumdharau. Ukiona mtu yoyote ameanguka, usimcheke wala kumtenga. Wewe jua kwamba Shetani anachokifanya kwenye maisha yake ni anaitafuta hatima yake iliyo njema. Ya kupasa usimame, umshike na kumwombea asimame tena, afikie hatima yake kwa jina la Yesu. Haleluya! Ikiwa Bwana anatuwazia mema, hata huyo mtenda dhambi atarejea kwa Yesu kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa Bwana anatuwazia yaliyo mema. Haleluya. Sasa mimi na wewe tunakaa tunawazia nani? Hebu muulize tu mwenzako, unaniwazia nini Bwana? Aya. Unaniwazia nini ndugu yangu? Unaniwazia kwamba leo nifukuzwe kwenye nyumba ya kupanga? Unaniwazia biashara yangu ife? Unaniwazia nini? Kama ni wazo jema, hilo ni la Bwana. Ikiwa sio wazo jema, hilo ni la shetani, na lisikupate kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo kwenye ukombozi wa hatima lazima ukutane na mtu anayekuwazia mema. Usipokutana na mtu anayekuwazia mema, my friend, wewe utakapowaza jema atakwambia hili sio jema kwako, kwa maana najua kwamba kuna mahali utafika, kuna mahali utaanza kuishi na kuheshimiwa na kuonekana. Kwa hiyo lazima atengeneze mazingira akwambie hili jema ni baya na baya ndio jema. Si unaelewa watu wa mitego ya namna hiyo? Lililo jema analigeuza kuwa nini? Baya. Na lililo baya analigeuza kuwa jema, ili uingie kwenye mtego utakaonaswa, na baada ya hapo usifikie kwenye hatima yako. Haleluya. Lakini kama Bwana isivyo, liwe jema liwe baya, likija litabadilishwa kwa jina la Yesu Kristo. Utafika iwe iwavyo, by force, by power. Amen. Mimi nikupe ujasiri huu mwingi sana. Yaani ukikutana na mahali ambapo panakupa wewe ile changamoto fulani, iwe kazini, iwe kwenye biashara, yaani hapo jua ndio penye hatima yako. Usiondoe miguu yako. Haleluya. Usiondoe nini? Yaani wewe hapo hapo weka mguu mpaka kieleweke. Yaani labda ong'oke wao. Mimi nashangaga sana. Kuna mtu anakuwa anasema, yaani nyumba hii mimi nimehama kwa sababu kuna mchawi. Halo. Yaani wewe mchawi anakuhamisha au wewe umhamishe mchawi? Haleluya. Yaani mchawi anakuhamishaje wewe? Wewe ndio unatakiwa umhamishe nani? Mchawi. Kwa sababu unayo mamlaka na unazo nguvu zilizobeba hatima ya ushindi kwenye maisha yako. Kwa hiyo huwezi kusema nimesikia juu ya paa kukurukaka la kesho, bwana mwenye nyumba mimi nahama. Nasema aliyeruka huyo juu ya paa, yeye kesho ndo atahama kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sasa kuna watu wengine, yaani watu na umri umeenda na ni wakubwa, we mzimie taa tu siku kama atalala. Yaani kuna mtu na umri wake, lakini ukizima taa ndugu yangu unamkuta nje. Haleluya. Sisemi kuna uoga mwingine ambao sio uoga. Kuna uoga mwingine sasa ni mapepo. Yaani iwezekani wewe unakuta taa watu wamewasha za nje vizuri, zinaona vizuri, lakini wewe mpaka za ndani zote piga taa full light. Haleluya. Kila mtu ana utaratibu wake kwenye mji wake, si ndio bwana? Kwa mimi siwezi kukataza wewe kuanzia leo kazime taa, ni wewe. Ila nazungumza mtu ambaye umeme umekata, ndio utajua kwamba umuhimu wa taa nyumbani kwako. Haleluya. Bwana asifiwe. Tunarejea kwamba hatima yangu lazima ifanye nini? Itimie kwa jina la Yesu. Endelea mtumishi wa Mungu Lautone hapo. Ulishia mstari wa ngapi baba?
Ndio. Tunamalizia.
Amen. Mstari wa 22, mstari wa 12. Anasema hivi, nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba,
Nanyi mtaniita, mtakwenda na kufanya nini?
Na kuniomba,
Na kuniomba. Haleluya.
nami nitawasikiliza.
Nami nitawasikiliza. Manake Mungu yuko tayari kufanya nini? Kutusikiza hapa. Amen.
Mstari wa 13. Anasema nanyi mtanitafuta na kuniona mtakaponitafuta kwa mioyo yenu, kwa moyo wenu wote.
Kwa moyo wenu wote. Hebu mwambie mwenzako, kwa moyo wako wote. Kwa moyo wako wote. Utakapomtafuta Bwana atakupeleka kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Atakupeleka kwenye hatima yako kwa jina la Yesu. Manake tunapokuwa jioni ya leo, Bwana yuko tayari kutusikiza juu ya habari ya maombi ya hatima zetu kwa jina la Yesu Kristo. Bwana yuko tayari kutusikiza juu ya habari ya hatima za kila mtu mmoja mmoja kwa jina lake jioni ya leo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Oh, sasa tutaendaje? Tutakwendaje? Hapa nimeshachora huu mchoro lamani, nataka nijenge mjengo, sijui nitafanyaje. Hiyo wewe ni wewe unauliza nitafanyaje. Lakini watu wenye Yesu wanajua nimekwisha chora ramani, iwe iwavyo nitajenga kwa jina la Yesu Kristo. Kama Bwana isivyo, nasema hatima yako ya wewe kuishi kwenye nyumba yako lazima ije kwa jina la Yesu. Haiwezekani unapambana, unafanya kazi kwa bidii, uibii mtu, alafu ushindwe kujenga nyumba yako. Haiwezekani. Achana na zile habari za pokea nyumba ufanye kazi umelala. Hizo mimi sizungumzii hizo. Maana kuna habari za ile pokea nyumba alafu umelala asubuhi. Pokea gari alafu umelala. Si unanielewa? Hizo mimi sizungumzii hizo. Nazungumzia mtu ambaye anafanya kila kitu kwa juhudi na Bwana anabariki kazi ya mikono yake. Lazima hatima yake itimie kwa jina la Yesu Kristo. Lazima hatima yake itimie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Kama Bwana isivyo. Yaani mimi nikikuangalia sikuoni vile wewe unavyojiona. Nikikuangalia na kuona ni mtu ambaye tayari uko mahali na uko kwenye viwango vingine. Yaani kama ulikuwa na kitu kimoja, utaanza kuona na cha pili, utaanza kuona na cha tatu. Utakaporuhusu tu Bwana asikie maombi yako na yale yote mabaya wewe kuyaondoa kwenye kichwa chako na ufahamu wako, na ukaanza kuweka yaliyo mema, lazima Bwana asikize maombi yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya! Bwana asifiwe sana. Nasema wakubali wakatae, Bwana yuko upande wetu. Ni nani aliye juu yetu? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unajua watu wa Mungu, lazima sisi wenyewe kwa wenyewe tupeane nguvu ya kufika kule. Hakuna mtu mwingine anayeweza kupa wewe nguvu ikiwa anatoka upande wa pili. Lazima ujue kwamba wao wana viunda vya kwao, wana promote vya kwao, na sisi lazima tupromote vya kwetu vilivyombeba Yesu aliye hai. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio ukijitazama unajiona kama vile kuna wale waliojiona wao ni kama nini? Kama panzi. Ndio maana mimi kuna baadhi ya maombi huwa nayakataa. Hata wewe nakukataza maombi usiombe kwa jina la Yesu. Yaani maombi yale unakwenda, oh baba, mimi najiona kama panzi tu yani. Yaani mimi najiona kama yani sio kitu baba leo. Baba leo mimi najiona mtu wa ajabu. Wewe nani kwa Mungu anakuonaje wewe mtu wa ajabu? Yaani wewe Yesu anaweza kuona mtu kama panzi, ni kweli? Haleluya. Niko mbele zako baba, sina uwezo wowote. Halo. Hebu kuanzia leo jijue wewe ndani yako iko hatima ambayo yeye yuko ndani ya hiyo hatima na lazima itimizwe kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiangalia leo kuna mtu hapa nitakuwa tumuombee hatima yake, lakini pengine hayupo kwenye ibada hii. Amen. Umeona? Hayupo katika ibada hii. Tatizo sio yeye, pengine majukumu. Haleluya. Lakini tunaamini kwa sababu sisi tuko mahali hapa, iko hatima ya mtu itakombolewa nyumbani kwake kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Iko hatima ya mtu itakombolewa nyumbani kwake kwa jina la Yesu. Endelea hapo mtu wa Mungu, tumalizie.
Mstari wa 14 anasema, nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote.
Ndio. Rudia bado kidogo. Hebu rudia tena.
Anasema hivi, sorry. Anasema nami nitaonekana kwenu, asema Bwana, nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa,
Nami nitawarudisha watu wenu waliofungwa.
nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa yote
Hebu sema leo nitarejeshewa leo kwa jina la Yesu Kristo. Kila kilichokuwa kimefungwa kitarejeshwa leo kwa damu ya Yesu Kristo. Hebu sema leo kila kilichokuwa kimefungwa kitarejeshwa kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Endelea.
na katika mahali pote nilikowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo niliwafanya mchukuliwe mateka.
Manake yeye ataturejesha hata pale mahali ambapo wengine walituondoa tukafanyika kuwa mateka. Manake utarejeshwa kwenye nafasi yako. Haleluya. Utarejeshwa kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo. Nasema utarejeshwa kwenye hatima yako kwa damu ya Yesu Kristo. Anasema nitawarejesha hata pale mahali ambapo mlifanyika kuwa mateka, mtarudi hapo. Manake kuna tafsiri kwamba kuna mazingira pengine yalikuondoa mahali fulani, sio kwa mapenzi yako. Unajua kuna mtu unaweza kuondolewa mahali sio kwa mapenzi yako, ila ni mapenzi ya watu fulani, ila ni kwa sababu ya nguvu ya watu fulani. Lakini ikiwa yeye akikurudi Mungu mwenyewe, manake hiyo nafasi lazima irudi kwako kwa jina la Yesu Kristo. Hata kama kuna vitu ulivifanya ukapoteza, ikiwa ni mwaminifu kwa Mungu, vitarejea kwako mara mia kwa jina la Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Wewe unachotakiwa ni kumkaribia nani? Bwana. Yeye anasema pale mtakaponikaribia, mtakaponiomba, nami ndipo nitakapowasikiza. Tena kwa moyo wenu. Wewe nenda kwa moyo wako. Nenda kwa moyo wako. Nasema wewe nenda kwa moyo wako. Usipambanie hiyo nafasi. Wewe omba juu ya habari ya hatima yako ikurejeshe kwenye nafasi yako. Haleluya. Wewe omba nafasi yako ikae ndani ya hatima yako. Watu wa Mungu, niwaambie jambo hili. Usipambane na wewe kurejea kwenye nafasi yako. Hiyo itakuumiza kichwa. Yaani mimi nakwambia ukweli. Ukipambana kwenye maisha kusema napambania nafasi, yani umepoteza. Kwa sababu bila hatima kuongea, hiyo nafasi haipo. Hatima ndio inamfanya mtu akae kwenye hiyo nafasi ambayo anaitaka yeye. Sio nafasi ikupeleke wewe kwenye hatima. Wewe ongea na hatima. Bwana mkubwa, mimi nimekuja kwako. Mimi najijua ni mtu fulani. Vipi? Ile hatima itasearch wapi unatakiwa uende ukakae. Haleluya. Yaani wewe automatically, mimi sina muda.
Yaani wakukaa nikasema napambania nafasi hiyo, mimi sipo hapo. Haleluya. Bwana asifiwe. My friend, mi kwenye maisha yangu sinaga muda na nafasi. Haleluya. Mi mwenzako nachopambania ni nini? Ni hatima peke yake. Na hatima sasa huwezi kuipambania wewe. Unaona sasa jambo hili. Ukiendea hatima manake ni umemwendea Yesu mwenyewe. Haleluya. Lakini ukikuta mtu anapambania nafasi, my brother, hajajua hatima yake. Hajajua nini hatima yake. Ukijua hatima yako, yani cheo cha hatima ni zaidi ya nini? Ya nafasi. Haleluya. Cheo cha hatima ni zaidi ya nini? Ya nafasi. Kwa watu wengi leo duniani, leo tupo tunataka mimi kazini niwe mtu fulani kwa kulazimisha. Wewe achana na hizo habari. Yaani ukiwa pale, wewe iambie hatima, kama mimi ilinipaswa niwe hapa, wewe hatima ndio utaamua mimi niwe wapi. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nasema Bwana asifiwe sana. Leo hatima iamue kwenye maisha yako kwa jina la Yesu Kristo. Leo hatima ikupeleke kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe. Ukikutana na watu wanagombania mimi niwe hapa, niwe hapa, bado hawajajua nafasi zao, kwa hatima zao zitawapeleka wapi. Amen. Wewe ulishai kuona mzaliwa wa kwanza kwenye familia anabadilikaga? Hata kama wewe chizi, lakini ataitwa huyu ndiye wa kwa. Sasa ndio cheo cha hatima. Hatima yani hatima ipambane na nafasi. Yani yenyewe iko pale, ni nyota yako inakumulikia wewe uwe pale. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo iwe iwavyo, we pambana kwamba giza hautaigusa hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. We pambana, waambie kwamba magonjwa hamtaigusa hatima yangu kwa jina la Yesu Kristo. We pambana, iambie kwamba wachawi hamtagusa hatima yangu kwa jina la Yesu. Sio kupambania nafasi, sababu nafasi utapewa na kisha unaweza ukafanya nini? Ukaondolewa. Hatima inaweza kuondolewa. Aliyepewa nafasi leo Tanga, si anaweza kupewa nafasi Mwanza, si ndio? Ni kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Kina Mzee Mligo hapo wanashuhudia wazee wetu walitoka from zero huko, hawakupambania nini nafasi, ila leo hatima imempeleka kwenye nini? Haya, hujanielewa bado kumbe. Haleluya. Alipambania nini? Hatima kwanza. Hatima ndio imempeleka kwenye nini? Sasa wewe unapambana, oh mimi nafasi. Hiyo nafasi wala sio kitu. Wewe pigania nini? Hatima. Amen. Waambie ukiwa wewe yoyote, hata wakuweke chini ya mwarobaini ndugu yangu, ikiwa hatima yako inaongea utaonekana tu. Haleluya. Wako akina Daudi walikaa wapi? Alikuwa zake huko maporini, lakini kwa sababu ili jamaa lilikuwa na hatima ya kuwa jitu ambalo ni la ufalme, lilichukuliwa kule kule wapi? Sasa wewe unakaa, oh jamani, Unajua hivyo unakuwa kama spiritual, yani kuna vitu bado unakuwa unaonekana huja. Haleluya. Yaani majitu ambayo yanakuwa yako ndani humo yanapambania hatima. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kuanzia leo hatima yako ikombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hatima yako ikombolewe kwa jina la Yesu Kristo. Usipambanie nafasi yako, bali pambania hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Ikiwa Bwana yuko nasi, basi najua hatima yako Haitaanguka kwa jina la Yesu Kristo. Lazima itatimia ikakomboe ndugu zako waliofungwa kwa damu ya Yesu Kristo. Lazima itatimia ikafufue biashara yako iliyokufa. Lazima itatimia ukawe mzima sasa. Haleluya! Hiyo ni kazi ya hatima. Hiyo ni kazi ya nini? Ya hatima. Hatima inakutoa kwenye magonjwa. Hatima inakutoa kwenye umaskini. Hatima inakutoa katikati ya maadui zako. Hiyo ni kazi ya hatima. Unapozungumza na hatima, adui hawezi kaa mbele yako. Unapozungumza na hatima, magonjwa hayawezi kuwa kwenye maisha yako. Unapozungumza na hatima, umaskini hauwezi kuwa kwa watoto wako. Nasema sema na hatima yako leo. Bwana ikomboe sasa, by force, by power. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Nasema wecheza na hatima. Ukikaa nyumbani kwako, wewe iongelee hatima yako. Iambie wewe hatima, Bwana alisema ananiwazia mema. Najua hata kwenye hatima yangu ananiwazia mema, wala sina mashaka, wala sina woga, wala sina hofu. Ninachojua mimi, hatima yangu itaniheshimisha, hatima yangu itanitajirisha, hatima yangu itaniponya, hatima yangu itaniketisha na wakuu. Nasema na wewe hatima leo, nipeleke pale. Haleluya. Lakini ukikutana na mtu asiyejua hatima yake, ndugu yangu, hata muongeleshe jema, yaani anaona kama unampigia gitaa. Haleluya. Wewe nenda tu mahali ukakuta watu ambao hawaelewi hata hatima zao zinaelekea wapi. Hata unachokiongea mtu anakuwa afanyi nini? Haelewi. Sasa hao ambao hawaelewi ndio wale nini? Mateka. Si ndio mtu wa Mungu? Wale ambao hawaelewi hatima zao ndio wale nini? Lazima hao mateka ndio tufanye nini? Wakombolewe kwa jina la Yesu Kristo, ili warudi kwenye hatima zao kwa damu ya Yesu. Bwana asifiwe sana. Amen. Haleluya. Kwa mwisho wa siku, wewe ni taifa kubwa. Kuna majira ambayo yanaweza kuja kwako ukaona kana kwamba hatima yako haitimii. Kuna majira yanakuja kwako yanakufanya uione hatima yako kuwa ngumu sana, na pengine huwezi kuona mtu wa kushoto na kulia kwako, lakini hiyo isikufanye ukaona kwamba Mungu hayupo kwenye maisha yako. Yeye yupo, na ndio maana uko hai mpaka leo. Wewe kuwa hapo ulipo si kwamba Mungu hajui wapi unatakiwa uwe, ila ni wakati ambao ni kitambo kidogo, lazima hatima yako itimie kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Lazima hatima yako ifanye nini? Itimie kwa jina la Yesu. Mimi binafsi nina mambo mengi sana ambayo ningeweza kukuambia kwa habari ya hatima yangu. Usione mpaka leo tunang'ang'ana kumtumikia Bwana. Tunang'ang'ana kumtumikia Bwana. Hii ni hatima inaongea, sio mimi. Pengine mimi nilipenda niwe mwajiriwa, tena kwenye kazi, tena kwenye position nzuri. Haleluya. Pengine nilipenda, yani unafika mahali unajiuliza, hivi niliingia darasani Mungu kwa sababu gani? Nimekaa nikasoma vizuri tu, lakini kwa nini kila saa nikikaa wewe unanilazimisha mimi kusema na watu? Hiyo ni kazi ya hatima, sio wewe tena mapenzi yako. Hatima ikianza kuongea na wewe, hautayafanya mapenzi yako wewe, ila hatima ndio itakayokuwa inakupeleka wapi unatakiwa uwe. Haleluya. Kuna muda unakataa. Mimi niliwahi kukataa kabisa mambo ya kumtumikia Mungu, sitaki kabisa, wala sikuwa na mpango nayo.
Nikajaribu ninachoweza kukifanya mimi kama kijana. Lakini my friend, ikiwa Mungu anataka ufanye jambo lake, utafanya hivyo, vingine vyote mimi nakwambia utakuwa unapoteza muda wako. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tunao marafiki zetu wengi ambao tunaweza tukawaendea. Ukaambia ndugu yangu, hebu nipitishe hapa shortcut nipige kibunda. Haleluya. Hela zipo yani. Yani unakutana na watu afu wanakupa michongo ya ghafla. Oya, tupite hapa tufanye hivi mzee. M10 hizi hapa za ghafla. Inawezekana. Lakini hatima inakuambia huko sio kwa kwako. Wewe mahali pako ni hapa. Haleluya. Bwana asifiwe. Tulishashawishiwa duniani sana. Tulifika mahali mpaka kununuliwa. Amen. Tulifika mahali mpaka kununuliwa. We bwana, kazi yako itakuwa 1 2 3, utafanya hivi kwa sababu ya umri wako ulivyo, na sisi huku ukiwa huku kwetu, mambo yako yatakuwa hivi. Haleluya. Lakini hatima inakataa. Unakubali ubaki mahali ambapo wengine wakikuangalia wanacheka. Unakubali kukaa mahali ambapo pengine wakiangalia wanaona nguo yako ni moja ile ile kama mwanafunzi. Hiyo ni kazi ya hatima. Inataka upite pale palipokusudiwa. Inafika mahali hata ndugu zako hawakuelewi. Zinakuja deals mbalimbali za kuingiza hela hawakuelewi. Bwana, hili si unaweza ukafanya tu, kwani vipi bwana? Unaambia linasemaje? Lina muunganiko gani kati ya Mungu na hili jambo? Ukiliangalia kiroho unakutana nalo kwamba halina muunganiko. Kaliachaje huyu bwana? Hiyo ni kazi ya hatima. Haleluya. Bwana asifiwe. Hatima yako itakuheshimisha kwa jina la Yesu Kristo. Nasema hatima yako itakuheshimisha kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Amen. Naomba tusimame tumwimbie Mungu. Pate wimbo mmoja wa kuabudu. Sasa muda umekwenda. Taomba kwa muda mchache. Na leo nataka niongee na wewe na hatima yako. Ninajua kila mtu ana vile anataka hatima iongee kwake. Kuna vile ambavyo wewe unataka hatima iongee kwako. Ninajua kuna vile ambavyo watu wamekutazama ni kwa sababu ya hiyo hatima. Haleluya. Ni kwa sababu ya hiyo hatima, wala sio kitu kingine. Wewe usilalamike kuanzia leo, mwambie Mungu, oh, mimi mbona mimi napitwa kama sionekani? Sio wewe uonekane, wewe iambie hatima. Tupatie wimbo wa kuabudu na wale ambao unahisi kabisa ndani ya moyo wako kuna hatima unataka kuitimiza.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Yes.
Haleluya. Yesu,
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
oh, nainua nikitazama ni wewe. Oh,
Haleluya.
Yesu, nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
Macho ya karabayetelebe.
Yeah.
Yesu
Nainua macho yangu nikitazama ni wewe tu.
ikitazama, haleluya, ikitazama,
Haleluya. Unaweza ukaja mbele tumwambie Bwana ni wewe tu.
haleluya.
Haleluya.
Sina mwingine ila Yesu
Yeah.
kwenye hatima yangu,
Nainua macho yangu
nikitazama, haleluya.
nikitazama ni wewe tu. Haleluya.
Hey, nikitazama, hale, hale,
Nikitazama ni wewe tu. Haleluya. Amen.
haleluya.
Nahitaji watu ambao wanasema kuna hatima
Hallelujah.
Karabosakaya.
nahitaji itimie kwenye maisha yao.
Hallelujah.
Oh, oh, Yesu.
Wala usiangalie mtu wa kushoto na kulia kwako,
Hallelujah.
Oh, yes.
kwa sababu kilio cha hatima ni cha kwako wewe binafsi.
Oh, Yesu.
Hallelujah, Yesu.
Wala hakuna mtu atakaye kuja kwako kukuambia wewe uwe mtu fulani, wala hiyo haipo.
Oh, yes.
Wewe kama unajua kuna hatima unataka itimie kwenye maisha yako, hautaacha kumwomba Bwana.
Oh, yes.
Kama kuna namna unahitaji uwe mtu wa aina fulani, najua kabisa wazi hatima yako wewe utakuwa ni wa viwango vingine.
Arabada saterebo. Rikandarabari suturi.
Yaani wala wewe usitazame mtu wa pili na wa tatu. Yaani kuna vile wewe unajiona kwamba hatima yako inasongwa songwa, kwamba hatima yako imefika mahali uelewi, haina uelekeo.
Yes, Lord. Karanas.
Ni kweli unafanya kazi, ni kweli una nguvu nyingi, lakini hatima yako ni hatima iliyosongwa. Lakini leo kama Bwana isivyo, tunamwadhimisha tena katika jioni ya leo.
Wako Yesu.
Tunamwambia Bwana, tunahitaji hatima zetu zitimie tena kwa jina la Yesu Kristo.
Yes, Lord.
Tunamwambia Bwana, ile hatima iliyosongwa songwa na miba, ile hatima iliyosongwa na magonjwa, ile hatima ambayo shetani aliiteka, leo iongee kwa upya kwa jina la Yesu Kristo. We mtafakari Bwana, mwambie tu Bwana, leo hatima yangu naitimie sasa kwa jina la Yesu. Hatima yangu naitimie sasa kwa jina la Yesu. Hatima yangu naitimie sasa kwa jina la Yesu. Talifuatisha maneno haya ukiyasema kwa ujasiri juu ya habari ya hatima yako. Maana hatima yako ikikombolewa, hatima ya watoto wako imekombolewa, hatima ya mume wako imekombolewa. Hatima yako ikikombolewa, hatima ya kizazi chako imekombolewa. Kuna namna vile hatima yako ikikombolewa, tabasamu linarejea tena. Kuna namna hatima yako ikikombolewa, kuna furaha inarejea. Kuna namna hatima yako ikirejea, kuna amani inarejea. Nasema Bwana airejeshe. Hebu hapo ulipo unaweza kusema tu maneno haya. Sema, Bwana Yesu, Bwana Yesu, niko mbele zako, niko mbele zako.
Bwana Yesu. Bwana Yesu.
E Bwana, jioni ya leo, jioni ya leo naikomboa hatima yangu, naikomboa hatima yangu kwa jina la Yesu. Ile hatima iliyosongwa na magonjwa, ile hatima iliyosongwa na maadui, ile hatima iliyosongwa na wachawi, kuanzia leo, kuanzia leo, ewe hatima, na kukomboa sasa, na kukomboa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ewe hatima, ongea na maisha yangu. Ewe hatima, ongea na familia yangu. Ewe hatima, ongea na ndoa yangu. Ewe hatima, ongea na biashara yangu. Ewe hatima, ongea na huduma yangu.
Ewe hatima, ongea na afya yangu. Nasema hatima, na kukomboa sasa, na kukomboa sasa, na kukomboa sasa, na kukomboa sasa kwenye mikono ya shetani, kwenye mikono ya adui, na kukomboa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kuanzia leo, kuanzia leo sitakuwa mateka, sitakuwa mawindo, sitakuwa mateka ya shetani, sitakuwa mateka, sitakuwa mawindo kwenye hatima yangu. Naikomboa sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Rabashatalababladabadi karabashekiterebe shatalababledabada. Kuna namna sai Mungu ambavyo atafanya kwako, ile hatima itaanza kusema na wewe. Pengine utaanza kuona ndoto kwa maono. Kuna njia ambayo ulikuwa unapita sio sahihi. Kuna namna tayari utaanza kufunuliwa yale ambayo yanakupaswa uyafanye kwenye maisha yako ili uweze kuifikia hiyo hatima yako. Kuna namna tayari utaanza kuona wale ambao walikaa. 1, 2, 3, 1. Hatima yako, hatima yako kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Hatima yako itimie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kuanzia leo kaanze kuona tofauti na vile ulivyokuwa unaona mwanzo. Kuanzia leo kaanze kuona tofauti. Ndio, ndio, ukaione hatima yako wewe. Haya, 1, 2, 3. Watumishi mnaweza mkapitia bila shaka, ili tuende kwa haraka katika jina la Yesu Kristo. Watamkie jambo watu wa Mungu, hatima zao kwa jina la Yesu Kristo. Karabashatalaba, kwa jina la Yesu Kristo. Watamkie jambo. Kuna namna vile ambavyo Mungu atafanya kwao. Ndio, ndio. Wewe tamka jambo juu ya habari ya hatima yako. Wewe ni mfanyabiashara mkubwa, tamka jambo juu ya habari ya hatima yako. Nakwambia kuanzia leo utakavyokuwa umetamka. Kuanzia leo utakavyokuwa umetamka. Hata kama kuna dili zilikuwa haziji kwako, kuna simu zilikuwa haziiti, zitaita kwa jina la Yesu Kristo. Utakuja kutoa ushuhuda kwamba Bwana amekwisha fanya. Bwana amekwisha fanya kwa jina la Yesu Kristo. Kama Bwana isivyo na neno lake lisivyo, ukatimiziwe hatima yako kwa jina la Yesu Kristo. Hatima yako ikatimie sasa kwa jina la Yesu. Nasema hatima yako ikatimie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Ukaongezeke na kuongezwa kwa jina la Yesu. Ule mpango ambao ulikuwa utimie kwako na utimie sasa kwa jina la Yesu. Ule mpango ambao ulikuwa utimie kwako na utimie sasa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa damu ya Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Kama Bwana isivyo na neno lake lisivyo, ikawe hivyo kwako leo katika jina la Yesu Kristo.
Karabayeterebe.
Anarejesha vilivyoibiwa,
Ayayaya. Oh, rejesha vilivyo
anarejesha vilivyonyang'anywa, anarejesha vilivyoibiwa, anarejesha vilivyonyang'anywa, anarejesha
my Lord. Iwa Jesus. Vilivyo vilivyo